Mungu kutoka kitabu kile cha Mithali mlango wa 28 mstari wa 20a. Kitabu kile cha Mithali ule mlango wa 28 ule mstari wa 20a. Neno la Mungu linasema kutoka Mithali 28 mstari wa 20a. Neno la Mungu linasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Amen. Tuseme wote naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametulinda, ametutunza, ametuleta nyumbani mwake kumwabudu na kumtumikia. Mwambie mwenzako ni kwa neema tu. Wapendwa katika Bwana, leo nimetoka nje ya somo la kalenda yetu kidogo, kwa kuwa tuna viumbe hai siku ile ya Pasaka. Ninatamani tuzungumze kidogo habari ya viumbe hai na mali hai, ili tunapoamua kumtolea Mungu tusitoe tu kwa mazoea, lakini tujue ni kwa nini tunamtolea Mungu. Tumelisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali mlango wa 28 na mstari ule wa 20a. Anasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Kila jambo jema ambalo unalitaka kutoka kwa Mungu katika maisha yako ni baraka. Hakuna mtu hata mmoja anayetaka laana kwenye maisha yake. Hakuna mtu hata mmoja anataka mabaya kwenye maisha yake. Hakuna hata mtu mmoja anataka magonjwa, vita na uadui kwenye maisha yake. Kila mmoja wetu anatamani kupokea mambo mema kutoka kwa Mungu, kutoka kwa wenzake na hata kuziona baraka za Mungu katika maisha yake. Na neno la Mungu linasema walio waaminifu maisha yao yatakuwa na baraka tele. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema neno uaminifu, ndani ya neno moja uaminifu limebeba mapana mengi sana katika maisha yetu. Ukisema uaminifu, kuna uaminifu katika kuzishika sheria na amri za Mungu. Ukisema uaminifu, kuna uaminifu katika kumtumikia Mungu kwa mali anazoweka kwenye mikono yetu. Ukisema uaminifu, kuna uaminifu katika kumwabudu Mungu, namna ambavyo unahudhuria ibada, maombi na kadha wa kadha, maana yeye alikwisha kusema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Haleluya. Wapendwa katika Bwana, tunazungumza habari ya viumbe hai na mali hai. Viumbe hai ni vitu vyote vyenye uhai. Vitu vyote vyenye uhai. Kuku, ng'ombe, sungura, vitu vyote vyenye uhai. Lakini mali hai ni vitu vyote ambavyo havina uhai, zikiwemo fedha, vikiwemo matofali, nondo, miti, vitu vyote ambavyo havina uhai. Kwa hiyo tunazungumza habari ya kumtolea Mungu mali hai pamoja na viumbe hai ambavyo amewekeza katika mikono yetu. Kumbuka sadaka hii tunaitoa mara moja kwa mwaka. Hautakutana nayo tena katika mwaka huo. Lakini sadaka yenye baraka sana katika maisha yetu. Inawezekana hatujajua baraka ambazo zinatokana na sadaka hii ya viumbe hai na mali hai. Lakini nina majibu ya maisha yetu. Wapendwa katika Bwana, kwa nini tunapaswa kumtolea Mungu viumbe hai na mali hai? Hilo ni swali la kujiuliza sisi wote. Kwa nini tunapaswa kumtolea Mungu viumbe hai na mali hai? Jambo la kwanza ni kutimiza agizo la Mungu la kumrudishia shukrani katika vile anavyowekeza kwetu. Ni kutimiza agizo la Mungu la kumrudishia shukrani katika vile anavyowekeza kwetu. Soma na mimi kitabu cha Wakorinto wa pili Kitabu kile cha Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari ule wa 11. Wakorintho wa pili ule mlango wa 9 na ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema hivi: mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia tunatimiza agizo la Mungu wetu kumrudishia shukrani kwa vile anavyowekeza kwetu, ili tuweze kuishi maisha yaliyojaa baraka tele kama neno lake lilivyosema kwenye kitabu cha Mithali. Na mstari huu tuliosoma wa Korinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 11 anakazia, anasema mtatajirishwa katika vitu vyote vyote kabisa. Kama ni amani itakuwa juu yako, kama ni ulinzi utakuwa juu yako, kama ni furaha itakuwa juu yako, ni watoto wako kulindwa watalindwa, lakini pia na mali zingine kupitia kazi za mikono yako. Anasema mtatajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa wakarimu, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yenu. Kwa hiyo tunakuja kumtolea Mungu viumbe hai, tunakuja kumtolea Mungu mali hai, kumwambia asante kwa kuwa umetupa. Maana kama sio wewe tusingekuwa na mahali pa kuishi, kama sio wewe tusingekuwa na duka hili tunalouza, tusingekuwa na biashara, tusingekuwa na chochote. Maana wewe ndiye uliotupa baraka hizi. Tunakuja kwako kusema asante, kuwa na moyo wa shukrani, umpatiayo Mungu shukrani, moyo wa ukarimu kwa kazi zetu alizoweka kwenye mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa ndio maana tunaalikwa kumtolea Mungu viumbe hai na mali hai, kuonyesha ukarimu hata kidogo kwa yule anayetupa, na ni sadaka tunayotoa mara moja kwa mwaka tu. Soma pia na mimi kitabu cha Kutoka, kitabu kile cha Kutoka ule mlango wa 29 mstari ule wa 38 hadi ule wa 45. Kitabu cha Kutoka mlango wa 29 mstari ule wa 38 hadi ule wa 45. Neno la Mungu linasema, basi sadaka utakazozitoa juu ya madhabahu ni hizi: wanakondoo wa mwaka mmoja wawili siku baada ya siku, ya siku daima. Mwanakondoo mmoja utamchinja asubuhi na mwanakondoo wa pili utamchinja jioni. Tena pamoja na mwanakondoo mmoja utatoa vibaba vitatu vya unga mzuri ulivyochanganya na mafuta yenye kupondwa kiasi cha kibaba cha robo kibaba, na divai kiasi cha kibaba na robo kibaba, iwe sadaka ya kinywaji. Na huo mwana kondoo wa pili utamchinja wakati wa jioni, na utamfanya vivyo kama ile sadaka ya unga ya asubuhi, na kama ile sadaka yenye kinywaji, iwe ni harufu nzuri, ni dhabihu ya kusogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Itakuwa ni sadaka ya kuteketezwa milele katika vizazi vyenu vyote, mlangoni pa ile hema ya kukutania mbele ya Bwana, hapo utakapokutana ninyi, ili ninene na wewe hapo. Nami nitakutana na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu pia, Haruni na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Agano la Kale, kabla Yesu ajaja kutukomboa, sadaka hizi zilikuwa zikitolewa kwa njia ya kuteketezwa katika madhabahu ya Mungu. Lakini kwa wakati huu sadaka hizi zinatolewa zikiwa Haleluya, watu wa Mungu. Hivyo tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini nitamani muone kwamba sadaka ya viumbe hai Mungu anaagiza iletwe katika nyumba yake ya kukutanikia. Mungu anasema nitakutana na watu wangu mahali hapo. Mungu anasema nitawabariki na kutakasa madhabahu hiyo. Mungu anasema nitakaa na watu hao mahali hapo. Hivyo wapendwa watu wa Mungu, sisi hatuji kuteketeza, maana Yesu alimaliza, lakini tunaleta shukrani ili tukutane na Mungu katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Hivyo tunapoambiwa tulete mali hai na viumbe hai, ni wakati wa kila mmoja kujitathmini. Hivi mimi Mungu amenipa nini? Na mbona anaendelea kuniongezea? Na mbona anaendelea kuvilinda? Hivi nikitoa hapo nikipeleka kwenye madhabahu yake kukutana na baraka zake, nitapungukiwa au nitazidishiwa? Hakika utazidishiwa katika jina la Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Hakuna aliyewahi kumtumikia Mungu akawa masikini daima. Hakuna aliyewahi kumtumikia Mungu akafa katika mateso. Hakuna aliyewahi kumtumikia Mungu Mungu akamwacha. Watu wote waliokuwa waaminifu katika kumtumikia Mungu, Mungu aliwapandisha juu na akawainua kwa viwango vingine katika maisha yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ni kwa nini tumtolee Mungu sadaka ya viumbe hai na mali hai? Ni kwa nini tumtolee Mungu? Nimekwambia jambo la kwanza ni kutimiza agizo la Mungu la kumrudishia shukrani kwa vile vitu alivyotupa. Lakini jambo la pili ni kuonyesha moyo wa kumheshimu Mungu. Ni kuonyesha moyo wa kumheshimu Mungu. Usiyempenda huwezi kumheshimu. Usiyemjali huwezi kumheshimu. Mungu wetu tunampenda kwa sababu alitupenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tunampenda lazima tumheshimu. Tutamheshimu kwa njia gani? Kumwonyesha moyo wa shukrani katika vile anavyowekeza kwetu. Soma na mimi kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali ule mlango wa 3 mstari wa 9 na wa 10. Kitabu cha Mithali ule mlango wa 3 mstari ule wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: Mheshimu Bwana kwa mali yako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na kwa mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kwamba utakaponyanyuka ukanyanyua kile ulicho nacho ili kumpelekea Mungu kwa kumheshimu, mali yako inaenda kwa Mungu ukionyesha heshima. Anasema ndipo utakavyojazwa, ndipo utakapofurika, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tujitahidi kila mara, kila wakati Mungu anaposema na sisi kwa habari ya jambo jipya, tujitahidi kulifanya kwa moyo, tujitahidi kulifanya kwa bidii, tuonyeshe mioyo yetu ya itikio la shukrani. Hakika Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Malaki ule mlango wa kwanza mstari wa 6a. Kitabu cha Malaki mlango ule wa kwanza mstari ule wa 6a. Neno la Mungu linasema hivi. Kitabu kile cha Malaki, Malaki mlango wa kwanza mstari wa 6a. Mungu anaendelea kuzungumza kwa habari ya kumheshimu. Anasema hivi: mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Bwana wa majeshi.
Majeshi awauliza ninyi, heshima yake iko wapi? Enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mnasema tumelidharau kwa namna gani? Biblia inasema kuhani atakayepokea sadaka kilema amenidharau mimi. Kwa maneno mengine, kuhani atakayepokea sadaka iliyodharauliwa amemdharau Mungu. Inakuwaje sadaka iliyodharauliwa? Inaletwa kile kisichokuwa na thamani mbele za Mungu, kila ambacho hata wewe huwezi kununua nyama dukani ukala, kila ambacho wakati mwingine unampa mtoto anakuambia haitoshi, kila ambacho kwako hakikuumizi nafsi, kila ambacho kwako ni kama masalia tu, kila ambacho kwako hakikuumizi kukitafuta, kila ambacho ndicho ambacho unakileta kwa Mungu, Mungu anaiona kama sadaka kilema, sadaka isiyokufikirisha, sadaka isiyojali, sadaka usiyoumia, sadaka isiyogusa moyo wako haiwezi kugusa moyo wa Mungu. Anasema kama mimi ni baba yako, heshima yangu iko wapi? Mwana umheshimu baba yake, baba wa dunia. Leo ni siku ya Jumapili. Ikiwa leo unatoka unaenda kumsalimia baba yako, inawezekana leo ukatoa sadaka shilingi 10,000, ukatoa shilingi 5,000, ukatoa shilingi 2,000, ukatoa shilingi 1,000. Leo ulikuwa unatoka kwenda kumsalimia baba yako, utampa 1,000? Mbie baba, nimekuja kusalimia kwa kuwa nilitoka hapa Jumapili, nikaona nije tena hii Jumapili, naomba chukua hii 1,000. Utampa 2,000? Anasema mwana umheshimu baba yake, kama ndio unayo utampa na atakutemea mate ya baraka, lakini kama sio ulionayo huwezi kumpa, hata nafsi yako itakusuta. Nafsi yako itasema Kwanza utaona aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatuone aibu huku kwa Mungu? Tunafikiri kwamba Mungu hayupo. Mungu anatuona. Anasema ukiwa shimoni na kuona, ukiwa kuzimu na kuona, ukiwa mahali popote na kuona. Hakuna mahali ambapo jicho la Mungu halioni. Anasema kama mimi ni baba yenu kweli, heshima yangu iko wapi? Mungu anaitafuta heshima yake kama Mungu. Anatamani kuona anaheshimiwa. Anatamani kuona anainuliwa. Anatamani akisema viumbe hai aone vitu vimejaa huko nje kote, kumefungwa makondoo, mambuzi, mang'ombe, watoto wa ng'ombe, punda, kila kitu kimejaa huko nje, huko ndani vitu vimejaa, vimejaa. Anasema hakika hapa kuna watoto wangu, nitashuka niwabariki, nitashuka niwainue, maana wameniheshimisha mimi Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wala Mungu akitazama tu, haina sababu, hakuna haja hata kumuita sana, anashuka mwenyewe, maana ameiona heshima yake kwa wanadamu. Ameiona heshima yake kwa watu wanaoabudu mahali pale. Ameiona heshima yake. Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Anauliza Mungu. Ninaamini hao wanaoulizwa sio watu wa migungani, maana yamkini sijakaa kwenye viumbe hai. Inawezekana kula hata magari tunapaki nje ya geti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naamini nitaona tarehe 5. Na Mungu atusaidie. Tukashushe nguvu ya Mungu mahali hapa. Kila mmoja ajitathmini. Nyanyua kitu, nyanyua kitu, njoo nacho. Vile ambavyo Mungu amekupa, nyanyua. Haleluya watu wa Mungu. Iwe ni siku ya shangwe, siku ya furaha, siku ya kumheshimisha Mungu ili naye atuheshimishe. Siku ya kumheshimisha Mungu anayeheshimisha familia zetu. Siku ya kumheshimisha Mungu naye aone kwamba nina watu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni siku ya tofauti, yaani kuanzia leo anza kumwambia Mungu, nipeleke nini kama kiumbe hai, nipeleke nini kama mali hai. Una kiumbe hai kinachotembea chenye uhai, una mali hai. Haleluya watu wa Mungu. Jambo la tatu, Ni kwa nini tumtolee Mungu viumbe hai na mali hai? Jambo la tatu, kuonyesha uaminifu kwa Mungu. Somo nililosema, amesema walio waaminifu wanapewa baraka tele. Sasa tunamtolea Mungu mali hai na viumbe hai kuonyesha uaminifu wetu mbele za Mungu, kwamba kweli Mungu hatusemi hujatupa, kweli umetupa, na kwa uaminifu tunakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuonyesha uaminifu wetu mbele za Mungu. Kitabu cha Mithali 28:20 ambayo tayari tulianza kusoma kwa wakati ule, kwamba mtu mwaminifu atajazwa baraka tele. Kwa hiyo tujitahidi kuonyesha huo uaminifu mbele za Mungu. Faida tunazozipata tunapomtolea Mungu sadaka ya viumbe hai na mali hai. Faida tunazozipata tunapomtolea Mungu sadaka ya viumbe hai na Mungu hai. Mungu anakukubali na kukupokea wewe na sadaka yako. Kwa hiyo unajipatia kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huwa wanakesha wanaomba, Mungu nipe kibali, ninaomba kibali kwa Mungu, naomba nikubalike kazini, naomba nikubalike mjini, naomba unikubali, nikienda pale uso wako unifunike ili nipate kibali, nipate ile kazi. Haisaidii, toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya bure hayafai, onyesha na vitendo. Haleluya. Usiombe tu. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 4:7a. Mwanzo 4 mstari wa 7a. Mwanzo 4 mstari wa 7a. Neno la Mungu linasema, kama ukitenda vema hutapata kibali. Kama ukitenda vema hutapata kibali. Kumbe sio lazima tusugue magoti na kupaza sauti kuomba kibali. Kibali kinakuja kwa kutenda vema. Haleluya. Kibali kinakuja kwa kutenda vema. Habili alitenda vema, alimtolea Mungu sadaka inayouma, alimtolea Mungu sadaka iliyomfikirisha, alimtolea Mungu sadaka ambayo ni nzuri, yeye akapata kibali mbele za uso wa Mungu. Na ndio maana Kaini anaambiwa kama ukitenda vema hutapata kibali. Kwa hiyo sisi faida mojawapo ya kumtolea Mungu kwa moyo ni kujipatia kibali kwa Mungu. Mungu akikukubali hakuna atakayekukataa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utaenda kwa taifa wasilokujua watakukubali. Utaenda kwa taifa usilolijua watakupokea. Kwa nini? Nimekukubali mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kibali kinatokana na kutenda, sio kuomba tu. Fanya yaliyo vyema machoni pa Bwana. Gusa moyo wa Mungu, utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Jambo lingine ambalo ni faida ya kumtumikia Mungu katika sadaka nzuri. Jambo lingine ambalo ni faida ya kumtumikia Mungu katika sadaka nzuri, anakupa unachohitaji. Anakupa unachohitaji. Watu wengi wana mambo wanahitaji, lakini wanasahau kwamba Mungu anaguswa pia kwa njia ya sadaka. Unahitaji amani, unahitaji ulinzi, unahitaji nyumba nzuri, watoto wawe na hekima, unahitaji watoto wazuri, mme mzuri, mke mzuri anayekuheshimu na kukutii, asiyekuwa na maneno mengi kama kengele mdomoni. Mme asiyekuwa mlevi, asiyekuwa mzinzi, asiyekuwa mwasherati, asiyekupiga, asiyekudharau.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari ule wa 7 hadi ule wa 9. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari ule wa 7 hadi ule wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru kwa Wakalidayo, nikupe nchi hii ili urithi. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mme wa miaka 3 na ua na mwana njiwa. Angalia, Mungu anamwambia nitakupa nchi ili urithi. Angalia, Mungu anaweza akakwambia nitakupa 1, 2, 3, 4, lakini anamuuliza nitajuaje Bwana ya kwamba nitairithi nchi hii ulioniambia utanipa? Anamwambia nitolee. Anamtajia vitu vya kumtolea. Anataja ndama, anataja njiwa, anataja mbuzi, anataja kondoo, anataja ua, anamtajia vitu ambavyo ni hai, amtolee ili amhakikishie kwamba atairithi ile nchi, atarithi lile eneo, atamiliki. Mungu alisema tutamiliki na kutawala. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa watu wake. Sasa ni kwa nini hatutawali na kumiliki? Ni kwa sababu tumekuwa wachoyo hata kwa hiyo Mungu anayetumilikisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wengine ukiongea habari ya sadaka hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima niongee, maana utapona na kanisa litapona na baraka zitashuka. Haleluya. Akaambiwa nitolee. Kama unataka kujua utarithije, kama unataka kujua utamilikije, kama unataka kujua unataka mimi nikupe, toa. Anaambiwa hapa. Haleluya, watu wa Mungu. Hiyo ni faida ya kumtolea Mungu sadaka nzuri. Sadaka hutakiwi ujadili jadili na watu. Sadaka hutakiwi ujadili jadili na moyo wako. Unatakiwa utoe ile inayouma. Sadaka haitakiwi uipe nafasi ya kukuchallenge na kuanza kuwaza matatizo ulionayo, shida ulizonazo, mambo unayopitia, deni unalodaiwa, mikopo unayodaiwa, sijui mtoto hajalipiwa ada. Ukifanya hivyo utabaki nayo tu. Na si kwamba ukiwa mchoyo kwa Mungu ndio matatizo yameisha. Matatizo yataisha pale ambapo utakuwa umemweka Mungu karibu na wewe. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ambalo ni faida kwetu sisi katika kumtolea Mungu sadaka nzuri ni ulinzi kwa maisha yako. Sadaka nzuri kwa Mungu ni ulinzi kwa maisha yako, ni ulinzi kwa maisha ya watoto wako, ni ulinzi kwa familia yako, ni ulinzi kwa mali ulizo nazo. Haleluya. Wapendwa katika Bwana, hakuna mtu ambaye aliwahi kumnyima Mungu ndiko akafanikiwa. Hakuna hata mmoja. Sana sana anayeelekea uhitaji. Usipompa Mungu unaelekea uhitaji. Hauelekei kwenye baraka, bali unaelekea uhitaji. Na Mungu anasema mtu akiniheshimu, Baba atamheshimisha. Kwa hiyo hebu tujitahidi kumpa Mungu heshima ili na yeye atuheshimishe. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini jambo lingine, Mungu atakutajirisha, atakuinua, atakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 2 mstari wa 7 hadi wa 8. Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 7 hadi wa 8 anasema hivi: Bwana ufukarisha mtu, naye utajirisha, ushusha chini, tena uinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakarithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia nzima Bwana naye ameuweka ulimwengu juu yake. Kwa hiyo utambue kwamba anayefukarisha, anayemshusha mtu, mwenye hayo mamlaka ni Mungu. Kwa wakati mwingine unaweza kusema nimelogwa, nimepigwa, hali ni mbaya, nchi sijui imefanyaje, maneno mengi, lakini kumbe ni wewe umefanya Mungu asiachilie baraka zake juu yako. Lakini anasema Mungu huyo huyo anainua na anatajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tung'ang'anie kwa huyu Mungu ili atupandishe, ili atuinue, ili atutajirishe, maana yeye anaweza. Haleluya. Faida nyingine, Mungu atakuonyesha njia. Mungu atakuonyesha njia na kukushika kwa mkono unapoanguka, kwamba hata kama utayumba, lakini Mungu hatakuacha uangamie. Bwana Yesu asifiwe. Hatakuacha uangamie, atakunyanyua tena, atakuonyesha njia tena, atakushika tena. Kwa nini? Sadaka yako inasema, sadaka yako inapiga kelele, sadaka yako imesimama, inakupigania na inakutetea. Zaburi ya 37, Zaburi ile ya 37 mstari wa 23 na ule wa 24. Zaburi ile ya 37 mstari wa 23 na ule mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza tena. Kwa hiyo hata kama utayumba biashara, hata kama maisha yako yatayumba, hautaanguka mpaka ukateketea. Maadui zako hawatafurahia kuanguka kwako. Maadui zako hawatafurahia kwa anguko lako, maana yuko Mungu atakaye kushika mkono akutegemeze tena. Wangesema amekwisha, wanaona amenyanyuka. Wakisema hawezi, wanaona umepaa. Mungu anasema nitakuinua tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anampa mtu mwaminifu, naye anambariki mtu mwaminifu na kumuinua zaidi. Mungu anampa mtu mwaminifu baraka zake, naye anamuinua mtu mwaminifu zaidi. Kwa hiyo tujitahidi kuwa waaminifu mbele za Mungu, ili ule uaminifu wetu mbele za Mungu ukapate kutuzalia baraka za Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni waaminifu kweli katika mambo ya kijamii, lakini kwa Mungu imekuwa ni kitendawili. Kwa Mungu imekuwa ni ngumu, lakini tunasahau kwamba vitu vyote viko mikononi mwa Mungu. Maisha yetu yako kwa Mungu, uhai wetu uko kwa Mungu, hayo ya jamii yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mithali, tusome ile Injili ya Mathayo 28:21. Ngoja nifupishe tumalize. Injili ya Mathayo 25:21. Maana tukizungumza baraka za Mungu hatutamaliza leo. Ngoja nifupishe tumalize, lakini haya yanatosha kufanya utafakari na kung'ang'ania baraka za Mungu. Injili ya Mathayo 25:21. Neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa 21 anasema, Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka uwe juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Kile kidogo ulicho nacho, kuwa mwaminifu katika hicho. Ninaweza nikashangaa sana. Hey. Kama kuna mtu ambaye tutasema jamani, turuke pamoja, hakikisha umegusa kwenye harambee, Kwa faida ya kuongezewa, maana Biblia inasema hata kile kidogo ulicho nacho utanyang'anywa, apewe yule ambaye anaweza akajali Mungu kwamba amempa. Kwa hiyo usifikirie kwamba ukijirudisha nyuma unapata faida, unajinyima na hata kile kidogo ulichonacho kinapeperuka. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi kuwa waaminifu katika yale ambayo Mungu anatupa. Nitamalizia na kitabu cha Luka 16. Luka 16 mstari wa 10. Luka 16:10. Neno la Mungu linasema hivi: aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo sana huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Kwa hiyo Mungu anaangalia, kama nimempima kwa hichi kidogo alicho nacho amekuwa dhalimu, je, nikimpa kubwa itakuwaje? Ngoja niwape wale ambao wana uwezo wa kunipa shukrani hata kwa kidogo walicho nacho. Mungu alibariki neno lake lizae matunda katika maisha yetu. Amen. Neno